Okay, it's good to have you here. Kwa hivyo kwa jina naitwa Dr. Said Said, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja au pamoja na kukuza biashara yako. Na I've been doing this for some time sasa hivi tushawasaidia wafanyabiashara wengi kutumia mtandao wa internet kuweza kukuza biashara zao. Tumewasaidia wafanyabiashara wapya na vile vile ambao walikuwa hawana biashara kabisa, na vile vile tumewasaidia wamiliki wa biashara ambao wanayo biashara lakini wanashindwa kupata wateja katika biashara zao, na vile vile we also have high end clients, wafanyabiashara wakubwa kidogo ambao tunawatengenezea mifumo ya kunasa wateja. One of my passions ni kufundisha kama mnavyoona. Kama baadhi yenu mmekuwa mkifuatilia email zangu, natuma email nyingi za mafundisho bure kabisa, natoa videos nyingi za kufundisha bure kabisa, na of course tuna mafunzo ya kulipia ambao nafikiria baadhi yenu mupo hapa mmekuwa mkifaidika na program zetu, na wengi biashara zao zime transform kupitia hizi program. Na leo tumesema tuta discuss topic muhimu ambayo tutazungumzia njia tatu za kukuza, njia tatu pekee, hakuna njia nyingine. We have only three ways. Kuna njia tatu pekee ya kukuza kipato cha biashara yako. Only three ways. Mtu mwingine akikwambia kuna njia nne au tano au sita, huyo ni muongo. Kuna njia tatu pekee za kukuza kipato cha biashara yako. Njia pekee ya kupata wateja katika biashara yako ni kuhakikisha biashara yako inakuwa exposed kwa watu wengine, inajulikana mbele ya macho ya watu wengine. So either wewe unaifanya ile exposure au mtu mwingine au chombo chengine kitafanya hivyo. Okay, nikisema wewe unawapigia watu simu, unawagongea milango yao ya nyumba zao, unawaambia unafanya nini. So you expose your business, unaifanya biashara yako itambulike. But of course kuna limitation wewe ukifanya peke yako, and that is why unahitaji vyombo vingine. Vyombo vingine ni kama vyombo gani? Social media, you can do that, watu wakajua biashara yako, ukawatumia watu wengine. Okay, word of mouth. And word of mouth is one of the most powerful njia ya nguvu sana yenye kukusaidia kuexpose biashara yako. How do you do it? Word of mouth unafanyaje? Number one, inabidi uwe na product yenye kusolve problem ya watu. Number two, watu waipende sana bidhaa au huduma unayotoa. Wakishaipenda, mtu akiulizwa, hivi hapa mtaani mtu gani anatoa huduma nzuri ya, au mtu gani anauza bidhaa nzuri za, unataka wakutaje wewe. Okay? So this is how word of mouth inafanya kazi. Na bahati nzuri au bahati mbaya, biashara nyingi zinategemea word of mouth. Lakini word of mouth ina limitation yake. Huna control nayo. Hujui mwezi huu utapata watu wangapi, hujui mwezi ujao utapata watu wangapi. So that is the problem ya word of mouth. Na ndio maana mimi nawaambia watu, unataka ufanye biashara ambayo una control nayo, na ili uweze kuwa na control, unataka wateja 500, unataka uweze kupata wateja 500. Unataka wateja 1000 kwa mwezi, unataka uwe na uwezo wa kupata wateja 1000 kwa mwezi. So how do you do that? You do advertising. Unafanya matangazo, unalipia matangazo. So wapi unalipia matangazo inategemea walengwa wako wanapatikana wapi. Kama walengwa wako wanasikiliza sana redio, lipia matangazo kwenye redio. Kama walengwa wako wanaangalia sana TV, lipia tangazo lako kwenye TV. Kama walengwa wako wapo sana katika social media like Facebook na Instagram, basi tangaza Facebook na Instagram. So jiulize walengwa wako wako wapi, ikisha ongea nao. Na sitaki kuzungumza sana katika how una run matangazo vipi unavyoweza kuandika matangazo yenye kunasa wateja. Hiyo ni topic ya siku nyingine. Okay? Na in fact tushawahi kudiscuss haya kipindi cha nyuma. Okay? Lakini kiufupi, you need to run ads. Kama unafanya matangazo hupati wateja, that means kuna makosa unafanya katika utangazaji wako, au bidhaa au huduma unayotoa haipendwi na walengwa wako. It's either of the two. Au unashindwa kucommunicate vizuri katika matangazo yako. Okay? So there are several reasons ambayo kwa nini matangazo yako hayafanyi kazi, au hujui kutoa ofa nzuri kwa walengwa wako. So ukishajua unalenga nani, ushajua matatizo yake ni nini, na usha communicate matatizo yake katika matangazo yako, na ukaweza kumpa ofa ambayo anashindwa kuikataa, basi matangazo yako yatafanya kazi, always yatafanya kazi. Na especially baada ya kukulipa pesa wakapata bidhaa au huduma ambayo ni nzuri kuliko walivyokuwa wanategemea, hapo ndo kabisa wataanza kuspread maneno kwa watu wengine na utapata na word of mouth inakuwa ni kama bonus kwako. That is hatua namba ya kwanza, kuongeza idadi ya wateja. But there's a very big problem ya kuongeza idadi ya wateja. Watu wengi ukiwauliza malengo yako ni nini, mtu anakuambia nataka malengo yangu, nataka biashara yangu ikue, niwe na wateja wengi, niongeze, nipate kipato kingi. Watu wengi wanafikiria ukiwa na wateja wengi ndio unapata kipato kikubwa. Which is not always the case. Sio mara zote. Okay? In fact, mara nyingi utakuta kipato kinapungua kila wateja wanaongezeka. Mwanzoni kipato kinaongezeka, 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 lakini kuna point ukifika ambayo nitaita the point of no return. Ukifika hapa ndo kuna law inaitwa the law of diminishing returns inatokea. Kwa wateja wakiongezeka kipato kinapungua, wateja wakiongezeka kipato kinapungua, wateja wakiongezeka kipato kinapungua. Sasa unaweza ukashangaa, dokta, inakuwaje hivi wateja wanaongezeka kipato kinapungua? Now what happens is, kwa mfano wewe unaweza ukijitahidi kwa uwezo wako wote, pengine unaweza ukawahudumia wateja tuseme 50 kwa mpigo. Akizidi zaidi ya 50 inabidi umwajiri mfanyakazi mwingine. So ukimwajiri mfanyakazi mwingine gharama inaongezeka. Okay? Au labda nitoe mfano, labda upate kunielewa vizuri. Unafanya biashara ya ushonaji nguo. Kwa wiki unaweza ukashona nguo tatu kwa mfano. Okay? Na kila nguo labda inaweza kukuingizia shilingi tuseme 30,000. Kwa hivyo nguo tatu au tuseme shilingi 50,000. Kwa hivyo unaweza kuingiza 150,000 kwa wiki. Hapo umefanya kazi vizuri, umefanya kazi kwa ufanisi na quality ya nguo inakuwa ni nzuri. Ukipata nguo ya ziada, ukichukua nguo ya nne na ukasema uifanye ndani ya wiki moja, quality ya nguo inapungua. And that is what is known as the law of diminishing returns. Kwa hivyo quality inapungua, wateja wana thamani yako inapungua katika soko. Na ukisema okay, ili quality ni maintain quality, inabidi niajiri mfanyakazi mwingine na nimtrain kuhakikisha ile quality haipungui. Okay? Unamwajiri mfanyakazi mwingine. Kwa hivyo pengine huyo mfanyakazi anaweza kushona nguo mbili kwa wiki, wewe nguo tatu. Kwa hivyo kwa wiki mnaweza kushona nguo tano. Kwa hivyo maximum customers mnaweza kuhandle ni wateja watano. Ukichukua wateja zaidi ya watano ndani ya wiki moja, law of diminishing returns inatokezea. Kwa hivyo wewe umekuja kuona ili ukasema okay, hamna shida, kitu nitachofanya nitafungua kiwanda, na ukifungua kiwanda unaongeza cherehani. Okay, umenunua cherehani nyingi, let's say cherehani 10, pesa zinaongezeka, gharama ya kuendesha biashara inaongezeka, na ukaajiri wafanyakazi 10, na kila mfanyakazi umemtrain aweze kushona nguo tatu kwa wiki. Sijui unanipata? Kwa hivyo kwa wiki 3 mara 10 mnaweza mkashona nguo 30 kwa wiki, lakini hamna wateja 30. Unasema unafanyaje? Unaanza kurun matangazo. Matangazo yana cost gharama. Kwa hivyo gharama ya matangazo, gharama ya kuikuza, kununua vifaa, gharama ya kulipa kodi, gharama ya kuwalipa wafanyakazi. That is what I mean by the law of diminishing returns. So that is a problem. Kwa hivyo inafika point unaona kwa macho biashara inakuwa, lakini ukija kupiga mahesabu unaona mbona pesa haziongezeki. This is a very huge problem. Na napata wateja wengi wanakuja kwangu, they complain about this, wanalalamika, Dr. Said, mimi hata sijui nifanye nini, biashara yangu inakuwa lakini sizioni pesa. So this is the problem. So ndani ya vichwa vya watu wanajua ili biashara ikue inabidi nipate wateja wengi, which is not always the case. Na kabla kusahau, make sure una subscribe katika hii channel. Nikiwa narusha videos usiwe unapitwa nayo. Sometimes unakuwa narusha videos ambazo zenye manufaa, usiwe unapitwa nayo. Baada ya kusubscribe, bofya kengele. Okay? Alright, so hiyo ndo njia ya kwanza ya kuongeza kipato. Njia ya pili, which is very powerful, huhitaji kutumia gharama hata kidogo, haitakukost pesa, huhitaji kumwajiri mfanyakazi mwingine wa ziada, huhitaji kulipia pesa za matangazo. It is very very simple. Katika biashara, wateja wakija kununua bidhaa kwako au huduma unayotoa, ukija, let's say nitumie mfano wa electronics hapa, okay?
Tuna mwanafunzi wetu hapa na duka la electronics, anauza electronics. Wamekuja wateja, mmoja amenunua TV, mwingine amenunua DVD player, mwingine amenunua redio, kila mmoja amenunua product yake tofauti. Okay? Na tuseme umepata katika wateja 10 uliopata ndani ya ile siku, jumla umeingiza tuseme milioni 2 kwa mfano, 2 million. Okay? So ukitaka kujua wastani kila mteja amekuingizia shilingi ngapi, unaifanya ile 2 million gawanya kwa 10, unajua thamani ya mteja wako ni 200,000. Okay? So ukitaka kujua thamani ya mteja wako, hii inaitwa value of a customer or value of a transaction per customer. Okay? Thamani ya mteja kila anavyolipa. Kwa hivyo unaangalia umepata wateja wangapi. Kwa hivyo ukitaka kujua ndani ya mwezi thamani ya wateja wako mwezi huu ilikuwa ni shilingi ngapi, kwa hivyo una calculate nimepata wateja wangapi mwezi huu na nimeingiza shilingi ngapi. Unachukua zile pesa unagawanya kwa idadi ya wateja. So kama mwezi huu umepata wateja 100 na umeingiza labda milioni 10, unachukua milioni 10 unagawanya kwa 100. Kwa hivyo kila mteja thamani yake ni shilingi 100,000. Okay? So 100,000 mara 10 ni milioni, mara 100 ni milioni 10. Kwa hivyo kila mteja thamani yake ni 100,000. Okay? Now vipi unaweza ukakuza biashara yako na una wateja 100? So this is the question. Na unajua ukitaka wateja wapya itakucost gharama ya kuwahandle wale wateja na nini. So what you do, unaongeza thamani ya transaction ya kila mteja. Badala ya kuingiza 100,000 kwa kila mteja, unafanya vitu ambavyo vitasababisha wewe unaingiza 150,000 kwa kila mteja. Kwa hivyo badala ya kuingiza milioni 10 unaingiza milioni 15 ndani ya mwezi ule. Kwa hivyo unaongeza thamani ya malipo ya mteja. Labda nikupe mfano upate kunielewa vizuri. Tujalie una duka la kawaida, unauza mikate, sabuni, Blue Band, jam, sijui vitu vya kawaida, maduka ambayo tumezoea. Tuseme wateja wanakuja kwako na ushajua thamani wastani ya thamani ya kila mteja ni shilingi labda 2,000. Mteja atakuja atanunua mkate shilingi 1,000 na labda atanunua kitu chengine. Kwa hivyo wastani kila mteja anakuingizia shilingi 2,000. Kwa hivyo ukiweza kuongeza wastani wa mteja badala ya 2,000 ukaifanya shilingi 4,000, utaongeza kipato chako mara mbili. Just think about this. Fikiria hili jambo ni kubwa sana, watu hawakai wakafikiria. Kwa hivyo mteja alikuwa na spend 2,000, lakini kuna mambo ukafanya akawa ana spend shilingi 4,000. Kila mteja anayekuja usha double income yako. So how do you do it? Unafanyaje? Kwa mfano mteja anakuja ananunua Blue Band kwako, amenunua mkate akasema, ah, nataka na Blue Band. Blue Band hii hapa tunauza labda shilingi 1,500. Na watu wengi wanapenda kununua Blue Band pamoja na jam, kwa sababu ukichanganya na jam inakuwa tamu sana. Kwa Blue Band na jam tutakupa punguzo ya kununua product hizi mbili kwa pamoja. Kwa hivyo badala ya kumfanya ananunua Blue Band peke yake, unamfanya ananunua na jam. Kwa hivyo badala ya kuspend kutumia 1,500 kwenye Blue Band, pengine anaongeza na 1,500 nyingine ananunua jam, unaingiza 3,000 mara mbili ya zile pesa ulivyokuwa unaingiza mara moja. Kwa hivyo kila mteja anayekuja, badala ya akinunua product moja, unamhamasisha kununua na product ya pili. I'm telling you this is very very powerful. McDonald's, they are very very good at this. Kama upo Dar, nenda KFC. KFC nayo wanafanya. Ukinunua chips, ukinunua burger, wanakuuliza, "Would you like fries with that?" Je, utapenda hiyo burger ije na chips? Ukishaweka hivyo, utapenda ije na soda? Kwa hivyo katika online marketing wanaita upselling. Mtu akishakuwa tayari kununua product moja, unamuintroducia product nyingine. Kwa hivyo kama unauza, uko katika duka la electronics, mtu amenunua TV, unamwambia utapenda na hiyo TV ije na DVD player. Ushanifahamu? Na unamwambia ukifanya hivi tutakupa punguzo ya 20% katika DVD player yetu. Unaongeza kipato maradufu. I am telling you, ukifanya kwa kila mteja, unaona kwa mteja mmoja sio tofauti kubwa, lakini ukifanya kwa kila mteja, I am telling you it is very very powerful. I'll give you another example. Sisi tuliintroduce katika biashara yetu ya web design. Mwanzo tulikuwa tunatengeneza website tu, mtu anataka website tunamtengenezea website. Baadaye tukasema, oh, why tunaacha pesa mezani?
Kwa hivyo mtu akija kwetu, "Ah, nataka website." Okay, ukihitaji website inahitajika kurushwa hewani. Utapendelea tukufanyie na hosting kabisa, na inabidi tuisajili jina, utapenda tukufanyie registration ya domain name. Kwa hivyo tunapata hosting, tunapata na domain name. Baada ya hapo tunamuuliza, logo unayo? Ah, sina logo. Utapenda tukutengenezea logo? Kawaida logo tuna charge 150,000 shillings, tutakupa half price kwa sababu tumekutengenezea website. Ah, okay, basi tufanyie na logo. Website yako unataka kwa ajili ya kitu gani? Ya kunasa wateja kwenye mtandao? Tukutengenezee smaku ya mtandao katika website yako. Kawaida inakuhusu kiasi fulani, lakini ukichukua hii tunakupa na nini? Ah, okay, basi na hiyo tuwekee. Kwa hivyo unashangaa website ambayo pengine ingetuingizia dola 1,000, maana tunatengeneza high end website, pesa zinapanda mpaka zinafika dola 2,000, double the price. It's very very powerful. Okay, so always jiulize, ninaweza kuintroduce product gani juu ya product ambayo inayouza mara kwa mara. Another thing, another strategy nakupa ni always tengeneza premium product. Mimi nashangaa watu wengi wanashindana kupunguza bei, which is stupid. Yani mtu unataka upunguze bei kuliko washindani wako, huwezi ukashinda katika mashindano yako, mashindano hayo. Kwa wewe unataka uwe ni mtu wa chini kabisa mwenye kutoa bei ya chini kabisa, utashindwa. Faida itakuwa hivi ndogo sana, na biashara yako utakuja kuifunga. Okay, na atakuja mtu mwingine atakuja na bei chini yako. You cannot compete kama hivyo katika soko. So the question you need to ask, how can I make my price higher than the competition, lakini ni premium. So jiulize, watu ambao ninawaserve, watu ambao ninawasaidia kusolve problem yao, je, what is the best service naweza kutoa hata kama bei yake ni juu sana? What is the best service? Okay? Na unajua ndani ya kichwa chako unaweza ukasema, ah, lakini dokta, watu hawatolipa. I'll give you my personal example na baadhi ya wanafunzi wangu naona hapa hapo hewani. Okay? So jiulize, what is the highest I can charge, not only kucharge lakini nikatoa value, extreme value, value ya kufa mtu ambayo hakuna mtu mwingine anatoa katika soko. Namsaidia kiundani kusolve problem yake, lakini price yake iko juu. Okay? Wapo asilimia chache ya watu wanataka ile value ambayo watu wengine hawapo tayari kulipa, lakini yeye yuko tayari kulipa. Mimi I don't care about the price, I want the best service. So what you can do, unaweza ukatengeneza package tatu katika biashara yako. Hii package hii ya watu wa hadhi ya juu, ndio maana hata katika ndege unakuta kuna business class, VIP, ikisha kuna economy. So the same unatengeneza package kama hizo. This is VIP, hii ni ya watu wa VIP. Unasafiri kutoka Dar unaenda Zanzibar, au unatoka Zanzibar unaenda Dar es Salaam, panda boti ya Bakhresa, panda siku moja VIP uone, you get the best service. Unaletewa chakula, unahisi kama uko kwenye ndege, nani, seat yako ina screen, but price unayolipa ni shilingi 60,000, 60,000 shillings. Wengine price ya kawaida unalipa 20,000, wewe unalipa mara tatu yake. You're getting my point? Sisi katika nani zetu tunazo program tunatoa. Tuna course ya shilingi 55,000 tukitoa kama offer, tuna course ya 150,000 tukitoa kama offer. In fact tuna introduce course ya 250,000, na of course tuna coaching ambayo ni 1.2 million ambayo tuna plan ya kuipandisha shilingi milioni 2. Na zote tunapata wateja. Zote tunapata wateja. Why? Because kila level inanasa wateja wa aina yake, na utapata wateja katika price yoyote. I can guarantee you, kama unatoa value ya uhakika utapata. Now imagine, and I'll tell you one thing, kuna wakati sisi siku za mwanzo mwanzo tuna struggle, tunashindwa kuvuka kipato cha milioni 3 kwa mwezi. Hatuvuki milioni 3 kwa mwezi when we are starting. Tuka introduce course mpya tu, just one new course tuka introduce. Income yetu imetoka from 3 million to 6 million. Double. Just like that mwezi uliofuata. Why? Tumekuja na product ambayo bei yake ilikuwa ni mara mbili ya product ya kwanza. You're getting my point? So this is a very powerful strategy. Huhitaji kuwa na wateja wengi, stress ni ndogo, huhitaji kuajiri wafanyakazi wengi, kumanage wale wateja. Wewe unaongeza tu price, lakini unaongeza value kabla ya kuongeza price. Sitaki kila mmoja anaondoka hapa anaongeza bei tu. Jiulize, naweza kutoa value gani kwenye soko ili kuwafanya wateja walipe zaidi. Challenge kubwa naona wengi wenu mnafanya, mnashindana kushusha bei. Stupid. Bora ushindane kupandisha bei kuliko kushusha bei.
Usipende kuwa mtu wa bei ya chini siku zote. And I'll give you an example. Now this is a real example. Marekani kulikuwa na supermarket moja inaitwa Kmart. Kmart ilikuwa inasifika, hakuna supermarket yenye bei ya chini Marekani nzima. Basi watu wote wanavamia Kmart. Taka vitu vya bei rahisi unaenda Kmart. Then akaja baba lao ambaye anaitwa, anyway, wakaingia ndani ya soko supermarket nyingine, bei yao ilikuwa chini kuliko wale wa mwanzo. Watu wote wamehamia kule kule. Kmart imekufa, imekufa, the business has become dead. Then akaingia baba lao kubwa lao Amazon, Amazon.com. Hakuna anayeweza kushindana na Amazon. Price yao iko juu, iko very low, very low. Wanauza kwa hasara products nyingine. Okay? So and Amazon practically wamechukua soko na Walmart, hiyo Walmart ndio ya pili inaanguka chini. You cannot compete kwa kushusha bei. You can never compete kwa kupandisha bei. Bora una wateja wachache lakini wanakulipa pesa nyingi. Yeah, so that is step number 2. Step number 3, jambo la tatu unaloweza kufanya. Now this is also very very powerful. This is also very very powerful. Unasema you increase the frequency of your customers. So step number 1, labda tukumbushane. Step number 1, you increase the number of customers. Step number 2, you increase the unit value of a customer. Kwa hivyo kama mteja alikuwa anakuingizia kila mteja anakuingizia labda shilingi 50,000, unafanya mbinu ili kila mteja akuingizie 100,000 au kila mteja akuingizie 150,000. Kwa hivyo kipato chako kinaongezeka. Jambo la tatu ukiweza kufanya is increasing the frequency of your customers. Kwa hivyo yule mteja badala ya kununua kwako mara moja, unataka aje tena na tena na tena na tena. Okay? Kwa hivyo kama anakuingizia 50,000 kila akija kununua kwako, unataka akuingizie 50,000 mara nyingi. That is what you want. Na ndo maana mimi napenda subscription model. Subscription model ni model ambayo mteja hakulipi mara moja kwa huduma yako, anakulipa zaidi na zaidi na zaidi. So the question you need to ask, kitu gani unaweza ukafanya ili yule mteja awe anakulipa tena na tena na tena? So kama upo katika biashara ya chakula, that means watu wanaendelea kula, kwa hivyo atahitaji kununua bidhaa kwako mara kwa mara, it is not an issue. Okay? Kwa hivyo watu wenye maduka ya kawaida wanauza mikate, wanauza sijui Blue Band, Blue Band ikiisha atanunua, sijui kuna kitu gani ikiisha atanunua, maharage, mchele, whatever. Okay? Because it is consumable na sisi binadamu tunakula mara kwa mara. Kwa hivyo atakuja kwako mara kwa mara. Na mtihani unakuja kama unauza product ambayo haihitajiki kutumika mara kwa mara. Hapo ndo unakwama. Kwa hivyo unaingiza kipato mara moja tu kwake au pengine mara mbili katika maisha ya yule mteja, which is a challenge. Okay? Which is a huge challenge. So swala la kujiuliza, je, biashara yako iko structured kwa njia ambayo itamfanya yule mteja atake kuja kwako tena na tena na tena? Kama jibu ni hapana, basi swala la kujiuliza ufanye nini ili yule mteja awe anakuja kwako mara kwa mara. Na ndio maana mimi nawaambia watu msifocus katika kuuza product, focus katika kusoma matatizo ya wateja wako. This is very important. Na ili somo sometimes nahisi kama halieleweki. I'll give you an example. Wewe unauza spare za magari, but you should not think yourself kama unauza spare za magari. Inabidi ujifikirie kuwa wewe unawasaidia wamiliki wa magari waweze kudumu na magari yao muda mrefu. That is what you are actually doing. Sasa ili mtu aweze kumiliki kuhudumu na gari yake muda mrefu, anatakiwa kufanya nini? So jambo la kwanza, anatakiwa kuelewa mambo ya msingi anayotakiwa kufanya kila siku. Kwa hivyo jambo la kwanza unatakiwa kumwelimisha mambo matano unayotakiwa kufanya kila siku katika gari yako ili gari yako idumu muda mrefu. Jambo la pili pengine anatakiwa kufanya ni kupeleka gari yake service labda kila mwezi for example. Kwa hivyo kitu unachotakiwa kufanya ni kuwa na huduma ya service ya magari kila mwezi. Kwa hivyo namwambia kama wewe mmiliki wa gari na umechoka gari yako kuharibika mara kwa mara, basi njoo katika service station yetu, tutaifanyia diagnosis gari yako, tutaiangalia gari yako tujue ina matatizo gani na nini, bure kabisa tutakufanyia. Okay? Now why do you want to do it for free? Kwa sababu unataka kujenga trust na yule mteja. Ukishamwambia tatizo, kuna tatizo moja mbili tatu, baada ya kupima Then kama kuna spare inahitajika, utauza spare yako. Kama kuna utengenezaji unahitajika, atapata service katika huo utengenezaji and so on and so forth. Kwa hivyo, lakini ukijiona kwamba mimi kazi yangu kuuza spare, you have lost, ushashindwa, you are not, huelewi somo, you are getting my point. Kwa hivyo hii mentality kwa mimi nauza bidhaa fulani, tuondokane na hiyo mentality. Angalia yule safari ya mteja mwanzo hadi mwisho, yule mteja anataka nini, na je tunamsaidia katika kila nyanja ya vile vitu anavyovitaka. When it comes to tiba, of course that is something general, so I want you to become more specific. Let's say mtu ana matatizo, mtu mzima anaumwa na mgongo mara kwa mara. Kwa hivyo yeye kitu anacholalamika ni maumivu ya mgongo, analalamika movement, mobility yake hawezi kusogea vizuri, na matatizo mengine ambayo yanakuja, labda gesi na nini. So you need to look at it as a holistic thing, na jina lako ni Sun Holistic, so unaiangalia in a holistic way. So haya matatizo ya mgongo yani ukiweza kusolve atafaidika na nini na nini na nini. So what you can do hapo ni kumwambia aje kwako ukamfanyia free checkup. So it's similar na gari, mfano nilotoa gari, anakuja anafanya free checkup. Baada ya kufanya free checkup, una diagnose ile problem, ushajua diagnosis yake, then kuna vitu kadhaa anatakiwa kufanya. Number one, pengine aina ya chakula anayotaka kufanya. Number two, anahitaji kufanya mazoezi aina fulani. Number three, labda kuna sitaki kuita treatment, lakini kuna huduma fulani anatakiwa kufanya. If I don't know kama you are familiar with hijama kwa mfano, maybe hijama itamsaidia, okay, cupping, au pengine acupuncture, au I don't know, chiropractic adjustment pengine itamsaidia. And then unamwekea schedule ya kukutana na wewe labda mara tatu au zaidi kwa mwaka kutokana na situation yake. Okay? Kwa hivyo unamwandikia tarehe fulani, njoo tena tukufanyie check up. So yule mteja unampata mara kwa mara. Okay? Mwingine amesema toa mfano biashara ya nguo. So the question is, why do people buy specific clothes? Kwa nini wananunua nguo? Okay? So let's say kama una target watoto, kwa hivyo una target wazee waliokuwa na watoto wadogo na wale watoto wanakuwa, so you need to grow with them. Au labda let me go more specific. I'll give you another example, labda iwe more clear. Mimi nafanya mazoezi, I do exercise, nakimbia. Ndio maana nasema usipende kujiposition kama mimi nauza nguo, nauza viatu, nauza vipodozi. Now for me, what I'm looking for, nataka kitu cha kuvaa from top to bottom ambayo itanisaidia kufanya mazoezi. Kwa hivyo nani ya juu ya mazoezi, tracksuit, soksi na aina ya viatu ya mazoezi. So you need to connect na yule mteja kuelewa exactly anataka nini, what does that mteja anahitaji. Okay? Na yule mteja anafanya nini? Kama ni mchezaji mpira anahitaji viatu vya mpira. Kama viatu vya mpira, can you repair viatu vyake? Can you have a section where anakuja kwako anafanyiwa repair kitaalamu? Whatever, kama ni sports nyingine, basket anacheza, can you do that? What other vitu gani unaweza ukawapa on a continuous basis kila mara? Another thing you can ask yourself, mtu akivaa akiwa na nguo ya mazoezi inamchukua muda gani ile nguo kuharibika kabla hajanunua nguo nyingine? Miezi 3, 4, 5. Ukishajua then ukawa unatumia reminder, ukawa unatumia message kila mwezi kuwa tumeleta mzigo mpya wa nguo za mazoezi hizi hapa, na tunatoa ofa kwa wateja wetu wa kila siku. Kwa hivyo yule anakuja tena na tena na tena. Okay? I hope that is clear. Wacha tuishie hapo. Ndo hayo ndo mambo matatu ukiwafanya vizuri, you can grow your business like crazy. Jambo la kwanza, kuongeza idadi ya wateja, lakini of course hapa there's a limit. Jambo la pili, ongeza value ya kila mteja. The higher you can go the better. Bora uwe huna wateja wengi lakini pesa zinaingia nyingi kuliko kuwa na wateja wengi ikisha pesa ziko kidogo. Ikisha ukishakuwa na profit margin kubwa, uta afford kuwalipa watu wazuri zaidi kukufanyia kazi, uta afford kurun matangazo kuliko washindani wako. You have financial power ya kufanya mambo mengi. Na jambo la tatu ni kuongeza frequency, Wafanya wateja waje tena, wakulipe tena na tena na tena. Okay, I hope that is clear.